Waziri wa Uchukuzi Samuel Sitta amemsimamisha kazi kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari TPA Mhandisi Madeni Kipande ili kupisha uchunguzi wa manung'uniko kuhusiana na ukiukwaji wa taratibu za manunuzi. Aidha, Waziri Sitta ameunda tume ya watu sita ikiwa imetawaliwa na wastaafu wa sekta mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya zabuni na manunuzi ili kufanya uchunguzi wa malalamiko hayo. Taarifa zaidi na Lilian Mtono.
Waziri Sitta anasema makosa mengine yanayomkabili Kipande ni mahusiano yasiyoridhisha kati ya uongozi wa TPA na wadau wake muhimu na mahusiano mabaya sehemu ya kazi.
Nimekuta ofisini na mwenzangu, nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, alianza kuyashughulikia mambo haya, lakini bado hayajakaa vizuri, bado hayajakaa vizuri hata kidogo. Kwa hiyo malalamiko yameendelea kutoka kwa wadau mbalimbali kwamba hakuna uwazi, kuna dalili za ubabaishaji, kamati za kutathmini zabuni, majina ya watu yanabadilika badilika, na hatimaye mara kadhaa imetokea kwamba hata baada ya bodi ya zabuni kufanya maamuzi, kumekuwa na kuchelewa kutoa barua inayohusu maamuzi hayo.
Waziri Sitta anamsimamisha kaimu mkurugenzi huyo wakati ambapo mtangulizi wake aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa TPA Ephraim Mgawe, ambaye pia alisimamishwa kazi na Dkt. Mwakyembe Januari mwaka jana kwa tuhuma za uzembe uliokithiri, akiwa anakabiliwa na kesi ya matumizi mabaya ya madaraka. Tuhuma zilizomkabili Mgawe ni kuruhusu utaratibu usiofaa wa upokeaji na uondoshwaji bandarini wa mafuta machafu na kuachia kiasi kikubwa cha mafuta safi kuibiwa, kushindwa kudhibiti wizi uliokithiri bandarini na kushindwa kusimamia utekelezaji wa mkataba kati ya kitengo cha kuhudumia kontena bandarini ambao kwa muda mrefu inadaiwa wamekuwa wakikiuka mkataba. Nafasi hii sasa inashikiliwa na aliyekuwa meneja wa bandari Awadhi Masawe anayeteuliwa chini ya sheria namba 17 ya TPA kifungu cha 34 kifungu kidogo cha pili kinachompa waziri mamlaka ya kuteua. Kwa mujibu wa Sitta, TPA inachangia asilimia 87 kati ya 43 ya mapato kwenye mamlaka ya mapato nchini TRA kupitia ushuru wa forodha. Hivyo serikali inaiangalia bandari kwa macho mawili ili kutopoteza mchango wake. Tume ya uchunguzi inaongozwa na mwenyekiti jaji mstaafu Augusta Buheshi na wajumbe ambao ni Dr. Ramadhani Mlingwa, Injinia Samson Luhigo, Happiness Senkoro, Flavian Kinondo na Deogratias Kasinda. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.